Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Hii ni surprise kubwa kabisa kabisa kwa wewe ambaye uko jijini Dar es Salaam pamoja na maeneo jirani. Nataka nikuambie kwamba hii itakushangaza kidogo. Nazungumzia mkutano mkubwa wa Injili, semina pamoja na mkutano mkubwa wa Injili, na mtumishi wa Mungu Amiel Katekela anakuja tena jijini Dar es Salaam. Yes, lazima iwe surprise kwa sababu kwa siku kadhaa, wiki kama mbili zilizopita, mchungaji Amiel Katekela alikuwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya semina na mkutano wa Injili, lakini sasa kwa mara nyingine tena mwezi huu huu wa 10 anarejea tena jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano na semina. Kwa hiyo wale wa jiji la Dar es Salaam pamoja na maeneo jirani, mkae tayari kabisa kwa ajili ya mkutano pamoja na semina ambavyo vitafanyika Dar es Salaam. Tarehe na eneo ni wapi nitakujuza hapa hapa. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera ni Eric Audax. Lakini pia nikujuze kwamba unavyotuona hapa tuko Tabora. Wakati tunaelekea jijini Dar es Salaam tumepata kibali cha kuweza kufika Tabora, na hapa Tabora tumeweza kutembelea katika gereza kubwa kabisa ama gereza kuu la Tabora ambalo linajulikana kama Uyui, na tulifika pale kwa ajili ya kuwasalimia ndugu zetu wafungwa ambao wamefungwa pale kwa ajili ya kuwahubiria, kuwasalimia na kuwashika mkono. Kwa hiyo imekuwa baraka kweli kweli kuweza kufika mahali hapo. Tutakueleza zaidi kuhusiana na habari hizo baada ya kupatia taarifa ya Dar es Salaam. Hebu tuzungumzie kwanza habari hizi za Dar es Salaam, alafu tutakudokeza kuhusu jinsi ambavyo tumewatembelea wafungwa hapa Tabora. Bwana Yesu asifiwe sana Pastor.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri sana, barikiwe sana.
Ndio. Nimemwambia mtazamaji hapa ni surprise kubwa kweli kweli. Unarejea Dar es Salaam, wiki mbili tu zimepita hapa. Hebu tuambie hii imekaaje?
Amina. Kwanza namtukuza Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya siku hii ya leo pendwa kabisa. Bwana ametupa neema, tumefika hapa Tabora na tumewaona ndugu zetu wafungwa pamoja na askari rafiki zetu, tumefurahi. Lakini ni taarifa ambayo kama vile isivyo na upinzani. Tuko na safari ya kuelekea Dar es Salaam. Ile ziara ni ya dharura sana. Unajua, mimi ni mtumishi wa Mungu na ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG. Na kwa neema ya Mungu ndani ya kanisa la TAG ni mwinjilisti wa jimbo, lakini pia nina neema ya kupata baba walezi wa huduma ambao ni viongozi wa ile idara ya uinjilisti kitaifa, hata kijimbo na sehemu. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemaliza mkutano pale Mwanagati Dar es Salaam, nilipata mwaliko na simu ya mwaliko kutoka kwa baba yangu mchungaji Dr. Spia Mwaipopo wa pale kanisa la TAG Ukonga Magereza. Akanieleza kwamba mwanangu Katekela, nimesikia huko Dar es Salaam, nimepata neema ya Mungu na msukumo wa kukurudisha tena. Kwa hiyo hii ni taarifa ya uinjilisti. Hakikisha kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa 10 utakuwepo hapa. Sasa kwa sababu mimi nami sifa ya mojawapo ya mtumishi ni kuwa mnyenyekevu kwa viongozi wake. Nilikuwa na ratiba ya kupumzika nyumbani kwa ajili ya ratiba na ziara ndefu nilizokuwa nazo, lakini kwa sababu nimepata agizo la Mungu lakini la watumishi wake walezi wa huduma, sina namna ya kugoma kwa sababu najua pale Ukonga watu wataokoka. Kwa hiyo siku aheri mimi nipungue, Yesu aongezeke. Kwa hiyo tayari tuko njiani, tunakwenda tarehe 15 Jumapili ambayo ni kesho, semina itaanza kanisani.
Tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, si ndio?
Yes. Japo na mkutano unatakiwa kuanza pale kwa Dr. Mwaipopo, na kwa sababu zisizozuirika mimi nitafika siku ya Jumatatu saa 9 kamili mchana, nitakuwepo kwenye viwanja vya mkutano.
Kwa hiyo namshukuru baba yangu mkurugenzi wangu wa uinjilisti kitaifa kwa njia kwa kanisa la TAG Mchungaji Spia Mwaipopo. Huwa tunapotumika pale kwake, huduma yetu iko huru. Anaruhusu wagonjwa na wenye mahitaji mbalimbali waje tuwaombee bure na Mungu awaponye. Lakini pia anaturuhusu pia kuwa huru kukutana na marafiki na watu mbalimbali. Kwa hiyo nitoe wito na kukaribisha kwamba niliongea na baba yangu Mchungaji Mwaipopo kuhusiana na ile huduma, pamoja na kwamba ni ya idara ya uinjilisti, lakini akasema iko free kwa ajili ya kuwakusanya watu wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani waje tumtumikie Mungu kwa pamoja ili Bwana akawafungue.
Taarifa nzuri pia ni kwamba Promover TV tutakuwa live mubashara kabisa. Kwa hiyo wale ambao mko mbali mtaweza kuangalia kupitia channel yako pendwa ya Promover TV. Ni Jumapili ya tarehe 15. Mwisho itakuwa ni lini?
Mwisho itakuwa ni tarehe 22 mwezi wa 10, siku ya Jumapili. Tutamaliza mkutano pale tarehe 22 mwezi wa 10 siku ya Jumapili. Hatutaweza kuendelea kwa sababu tarehe 25 mwezi wa 10 tutakuwa tunaanza mkutano pale mji wa Songea, mjini Songea huko kusini mwa Tanzania.
Aha.
Yes.
Sawa. Habari za Songea tutakujuza. Kwa hiyo tukitoka Dar es Salaam tutakuwa Songea.
Yes.
Itakuwa ni kanisa gani? Itakuwa ni jinsi ya kufika, utafahamu yote hayo ukiendelea kufuatilia Promover TV. Lakini natamani umuelekeze huyu ambaye yuko Dar es Salaam anataka kufika kwenye huu mkutano ambao tunaenda huko. Ile maeneo ya wapi pale? Maana Dar es Salaam ni wapi pale ukisema?
Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam sielewi viunga vingi kwa sababu mimi kwangu Geita, lakini ukifika Ukonga Magereza, pale pale Ukonga Magereza wateremka, ulizia bodaboda yeyote akuelekeze kanisa la Katoliki, Roman Catholic. Ukifika pale kanisa la Roman Catholic, waulize wakuelekeze kanisa la TAG aidha Sabato. Yako makanisa pamoja, Sabato hapa, TAG hapa.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi sana kufika kwa mtu yeyote. Tulikuwa na mkutano pale mwaka jana mwezi wa 11.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo niseme karibu sana na Mungu akubariki.
Sawa. Kwa hiyo sio eneo geni kwa wale ambao wanafuatilia Promover TV, tulikuwa pale na tulirusha matangazo mubashara kabisa. Kwa hiyo wale ambao mnahitaji kufika, mkumbuke hapo kama maelekezo aliyotoa hapa Pastor, uje tuweze kubarikiwa pamoja. Sasa wakati tunafika tamati hapa Pastor, tumemweleza pia mtazamaji hapo kwamba tumepita Tabora na tulikuwa na tukio kubwa hapa la kuwaona ndugu zetu wafungwa ambao wapo katika gereza la Uyui. Kwanza ni shukuru sana wewe ambaye umekuwa ni sehemu ya kutunga mkono Promover TV. Kuna mdau mmoja muhimu sana ambaye yuko nje ya nchi, sitamtaja jina lake hapa, lakini ametupatia hamasa sana. Kama Promover TV tumekuwa na kawaida ya kuzunguka kila mwaka huwa tunafanya tukio kama hili, aidha kuwasaidia watu ambao wapo katika mazingira magumu, watoto wa shule, yatima ama wazee, lakini na wafungwa kama hivi. Kwa hiyo yeye ametupatia msukumo mkubwa kabisa kabla mwaka hujaisha, akatupatia nguvu ya kuweza kufika hapa Tabora. Wakati tukiwa tunaelekea jijini Dar es Salaam, tukawa tumefika hapa kwa ajili ya hili tukio. Kwa hiyo tukushukuru sana wewe ambao umefanya hivyo na wengine ambao mmekuwa sehemu ya kuchangia, mnatoa michango yenu ili kuwezesha watu ambao wapo katika mazingira magumu. Mbarikiwe sana. Lakini pia pamoja na mambo mengine mengi, mtumishi wa Mungu Mchungaji Amieli Katekela ameweza kutoa vile vitabu ambavyo watu wengi wamekuwa wakiviulizia sana. Ile kopi ya kitabu kimoja ambacho ameshakiandika amewapatia ndugu zetu hawa kwa ajili ya kujisomea. Vitabu vingi sana, ataeleza ni vingapi, na pia kuna vitabu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Petrida Kachi kutoka kule Ujerumani, pia tumeweza kuwapatia na mambo mengine mengi hapa. Mtumishi wa Mungu, hebu tueleze kidogo kuhusiana na hili jambo ambalo tumelifanya leo kwa ajili ya kuweza kufika hapa gerezani Uyui, ilikuwaje?
Amen. Kwanza namtukuza Mungu binafsi kwa ajili ya lile ambalo Bwana ametusaidia kufika hatua ya kulifanya. Nimekuwa nikimwomba Mungu kwa muda mwingi kufikisha Injili maeneo magumu kama gerezani.
Kwa hiyo baada ya kufika hapa na kupata taarifa ya hamasa kwamba twende pale tukafikishe zawadi zetu, ujumbe wetu, tuliona vema na sisi tuungane kama timu ya Promover na wahubiri na nini, tukatafuta vitabu vyetu vile vya kujua na kuushinda ulimwengu wa roho. Tukapata nakala jumla 200, nakala 100 kutoka kwa dada Petrida, lakini nakala 100 kutoka kwa mchungaji Amieli Katekela. Tumezikabidhi kwa wale wafungwa na tunashukuru Mungu, wana mapokeo makubwa sana ya Injili. Wamempokea Yesu kwa furaha, na haikuishia wale. Tumemshangaa Mungu kwamba hata wale viongozi wa gereza, askari, nao wamekuwa na furaha sana, wakampokea Yesu kwa shangwe. Kwa kweli mkoa wa Tabora, Mungu aubariki sana. Tumejivunia sana jeshi la magereza la mkoa wa Tabora. Mungu awabariki sana, na imetupa moyo na mzigo mkubwa sana wa kuendelea kufanya huduma kama hii. Yes.
Amina, amina. Kuna kitu kimoja Eric alikizungumza hapo baada ya kuzungumza na wale wengi walikuwa wanauliza pale, wanatamani tupate Biblia, wengine walituomba Biblia. Leo tulipeleka vitabu tu na baadhi ya zawadi nyingine ndogo ndogo, lakini wengine wakawa wanasema Biblia, tunatamani Biblia. Na mtumishi wa Mungu Eric hapo akawa ananigusia kwamba kuna kitu ameguswa, anatamani tukifanye, kupata baadhi ya Biblia ambazo tutazisambaza katika magereza mbalimbali nchini Tanzania. Ili unalizungumziaje mtumishi?
Naam. Unapomhubiri mtu akawa amekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, ni sawasawa na kumuonyesha mtu shamba ambalo atapata mazao. Sasa ili aweze kupata mazao lazima umpe jembe na lazima muelekeze jinsi ya kulima. Kwa hiyo naomba sana nieleweke katika hili kwamba tumepata mzigo sana wa Injili, na kwa kuwa tumepata mzigo ninaona vema sana kama timu ya Promover pamoja na mchungaji Katekela tuanzishe mfumo mpya wa kutafuta Biblia zisizopungua 5,000 ili tuweze kusupply magereza yote Tanzania. Tumepata mzigo huo na ninajua Roho Mtakatifu hasemi uongo. Kwa mzigo huu Mungu atawaokoa wafungwa wengi. Tumepata ushuhuda wa watu wengi, ndicho kilichotupa wivu wa kwenda kuhubiri magereza. Kuna ndugu yetu mtumishi wa Mungu tuliyepata shuhuda zake. Yule baba alikuwa mchawi lakini akafungwa gerezani. Alikuwa anaitwa Muhidini Dauda au Daniel Daudi. Yule ni mchungaji wa kanisa la TAG, yuko Tanga kule. Tulipata ushuhuda wake mzuri kwamba amempokea Yesu akiwa gerezani, amehukumiwa, lakini akapata neema ya kuhubiriwa Injili kule gerezani. Zile nguvu za giza zikamtoka, na zilipomtoka Yesu akaingia ndani mwake. Matokeo yake saizi ni reverend, ni mchungaji. Hicho kikajaa ndani mwangu kwamba bado tuna muda wa kuishi na kuendelea kuhubiri Injili hata magerezani. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, naomba nitoe wito kwako mtazamaji wa Promover TV, kwa upendo wa Mungu naomba utuunge mkono. Mimi binafsi Amieli Katekela nimeshapata uwezo kidogo, Mungu amenibariki wa kupata Biblia zisizopungua 20. Kwa hiyo tunataka kupata Biblia 5,000. Naomba tusaidiane kama moyo wako, kwa moyo wa kupenda, iwe ni dhabihu yetu kwa Bwana Mungu wetu, tuwajali ndugu zetu ili nao waupate ufalme wa Mungu. Lakini pia naomba nitoe wito kwa ndugu zetu wapendwa, makamanda wa jeshi la magereza pamoja na maaskari mbalimbali, walinzi wa gereza, mtusaidie, tunawapa mawasiliano yetu ambapo tunaomba kupata taarifa kwenu. Tuko tayari, tuna mzigo wa kufika kwa hao ndugu zetu ambao wamefungwa katika magereza. Na ninapenda nizungumze hiki kitu, bahati nzuri na uelewa ulimwengu wa roho. Kuna watu wengine wengi ambao wanajikuta wanafanya uhalifu na wanafanya mambo ambayo sio ya kawaida, lakini akishahukumiwa akawekwa magereza, ukimuuliza umefikafikaje hapa, Ye mwenyewe anashangaa, kama vile mnakumbuka wale tumewahoji, anakwambia mimi mwenyewe nashangaa nimefanya fanyaje ile kosa sijui, lakini ukimfuatilia nakwambia mimi hata baba alifungwa, hata babu alifungwa, na mimi kuna mtu aliniambia kwamba maisha yangu yatakuwa ya hivi hivi.
Ya, ni kweli.
Kwa unakuta mtu anaishi kwenye hatia na hasara ambazo sio yeye, ni nguvu za giza. Sasa ataitumikia amri na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ni mtuhumiwa, lakini akiwa na Mungu atafanya bila shuruti na atamaliza kifungo chake akiwa na Mungu. Tunamtazama kwa mtazamo mpya atakapotoka gerezani, hatokuwa mhalifu tena, ila atakuwa ni mtumishi wa Mungu. Ninaamini hivyo katika jina la Yesu kwamba tutawapata watu wengi waliokuwa wafungwa watakaokuwa watumishi wazuri ambao Bwana atajivunia sana katika nchi yetu ya Tanzania, na wataujenga ufalme wa Mungu na kuwa wazalendo bora katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kusema hayo, tunaomba wito kwa ndugu zetu askari wa magereza, lakini pia na majeshi mbalimbali hata ya polisi, mturuhusu sisi, tuko tayari, tumetumwa na Bwana Yesu.
Amin.
Hatuna kitu kingine tulichobakiza duniani zaidi ya huruma ya Mungu aliyetuokoa kututoa mbali, na hiyo huruma itusaidie kuwafikia na ndugu zetu.
Amina, amina.
Bwana awabariki.
Amina, amina.
Amen.
Hilo jambo tutaliweka sawa kabisa ili uweze kujua utaratibu unakuaje. Endelea kukaa karibu na Promover TV, tutakwambia jinsi ya kufanya, lakini ni jambo ambalo tumewiwa kulifanya kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji kujiunga nasi katika jambo hili, karibu sana, usisite kututafuta. Lakini pia niwashukuru sana waliowezesha sisi kuweza kufika hapa na wale ambao wameungana nasi mpaka kuweza kufika kule gerezani. Tumekwambia kwamba tumefika kule, lakini hatukuwa peke yetu. Kuna watu mbalimbali ambao wametunga mkono walivyosikia tuko Tabora, wametupokea, likiwemo pia kanisa la EAGT Nguvu ya Maombi hapa Tabora, wametupokea, wametupatia mwongozo, tumeenda nao na tunawashukuru sana, na wengine wengi ambao tumekuwa pamoja na hata wale ambao wametuombea, na mbarikiwe sana.
Watu wengi sana.
Sasa tukutane kwenye mkutano kule Dar es Salaam, baada ya hapo Songea, baada ya hapo kutakuwa na Mombasa, kutakuwa na Mtwara. Mengine utayafahamu ukiendelea kufuatilia Promover TV, lakini kwa sasa wewe fahamu tu hivyo kwamba tunaenda Dar es Salaam na baada ya Dar es Salaam ni Songea. Tutakuwa wapi na jinsi gani utafika? Endelea kufuatilia Promover TV, utapata taarifa kamili. Mimi ni Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera ni Eric Audax. Uwe na wakati mwema.
Promover TV, a home of testimonies.